Mimi Governor Sakaja today umeharibu kabisa, umelower your dignity kwa watu kabisa, una deploy watu wakuje kupigana na wale waandamanaji, of which is wrong. Wacha watu waandamane, wasiharibu vitu na waandamane na amani. Unatuma watu wale watu wanakuja kupiga wananchi, wanaharibu vitu, inasemekana ni wanabodaboda walitumika kuharibu vitu CBD, of which sisi bodaboda hatujatumika.
Ndiye analeta wahuni kufuruga amani kwenye mitaa ya Nairobi, kupiga watu ambao wanafanya kazi, watu ambao walimchagua kuingia kwenye kiti. So mimi naomba kwamba huyu Sakaja aidha ajiuzulu ama MCAs wamimpeach akuje kule Senate tumfute kazi. Hatuwezi kuwa na jangili ambaye anakaa kwa ofisi ya governor Nairobi.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Hello guys, welcome back to Van TV Media guys. If you're new, please just consider subscribe the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. Thank you guys for making this channel to be where it is right now, because if we're not you, we couldn't have reached where we are right. Guys, you remember the other day there was a protest that was happening in Nairobi and in the other some parts of the country where people were protesting justice for Albert Ojwang. And we've seen in Nairobi there was two groups of protesters. The one group was the group that was not against, was anti-protesters, was against the protest that was scheduled on that day, and the other group was the protest that was happening for justice for Albert Ojwang. And we've seen the second group that was carrying rungus in Swahili.
Igwe! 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 Siku zote, siku zote. Igwe! Gavana Igwe! Sakaja! Tumelinda jiji. Na tuwaogopi, wakuje sasa. Wakuje. Wakuje sasa. Igwe, Igwe siku zote. Yeah. Mbwekse tuko hapo.
Sakaja Mbwekse.
Mbwekse. Mbwekse. Siku zote. Siku zote. Siku zote. Siku zote. Siku zote. Wewe kuja, kuja.
It has seemed that that group was organized by the governor of Nairobi. So the governor of Nairobi is being condemned, he's being criticized for doing such an act, for organizing a group that was fighting the other group in the protest of Nairobi, where we saw some looting, people were looting, people were snatching phones from the residents of Nairobi. So we've seen Governor of Nairobi Sakaja is on fire.
Demonstrating for your right is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi. Haitafanyika. Ukiona watu wanachoma magari, yani mtu umetoka umeenda town na gari yako inachomwa, that will not bring back our brother. Si ni kweli? Na hao wakora wanajulikana, Your Excellency. Kuna wale wamenaswa kwa kamera, wamenaswa, picha zimepigwa wakivunja hizo dustbins, wakivunja cabro. Kuna barabara nimeweka brand new Victorian lights wanabeba. Please, they must be arrested na wafungwe, na uwe funzo kwa watu wengine. Public property belongs to the people of Kenya. Si ni kweli? So hata kama tunatetea haki zetu, kwa sababu katiba inasema you can demonstrate so long as you're peaceable and unarmed. Ukikiuka hiyo, this country must be a country of the rule of law. So wasijaribu tena, watanipata town.
Because we are seeing other people are urging that he's supposed to be impeached.
Nyuma, lakini sasa huyo rafiki wangu na yeye mimi nimedelete. Ameanza kufanya mambo ya ajabu ambayo hatujawahi kuona popote. Ati gavana ndiye analeta wahuni Kufuruga amani kwenye mitaa ya Nairobi, kupiga watu ambao wanafanya kazi, watu ambao walimchagua kuingia kwenye kiti. So mimi naomba kwamba huyu Sakaja aidha ajiuzulu ama MCAs wamimpeach, akuje kule Senate tumfute kazi. Hatuwezi kuwa na jangili ambaye anakaa kwa ofisi ya gavana Nairobi. Nairobi ndio city mkuu katika sio tu Kenya, katika eneo hili la Afrika. Hatuwezi kutawaliwa na burukenge kama hii, kama Sakaja. So mimi naomba hatua ichukuliwe kwa Sakaja pia, kwa hao mahuni ambao tuliona wakipita hapa wakimsifu, walishikwa kwa video, wachukuliwa hatua na Sakaja ashikwe, ashtakiwe kwa kufuruga amani kwenye jiji la Nairobi. Hatutaki mambo iendelee vile inaendelea saa hii. Mimi nimeona huzuni sana kwa mambo ambayo vile imetendeka. Vijana wanapigwa.
Gachagua, we've seen, he said that he's supposed to be arrested and he is risking the votes of those people who are staying in Nairobi, those people who are against him, those people who were in the opposition part.
Nani Sakaja angeelewa ya kwamba Nairobi kuna watu wanataka kumtoa na wamepata opportunity na wakamtumia vibaya, ya kwamba haya another goons wakuje na rungu na protection ya polisi. Mpendwa, amefanya blunder, hange haya vijana. Watu wa Nairobi watatumia hiyo as a tool kumvunja, because wewe unatengeneza vijana kupiga vijana ambao hao ni watu wapiga kura. So Sakaja amemess with politics yake ya 2027. The enemy wamepata nafasi. Sio hiyo, because hiyo ndio maana nasema wale vijana uliona pamoja na polisi walikuwa katika system moja. Hao vijana wa rungu ni wa Sakaja, na walikuwa uliona one day tu Sakaja akasema hatakubali Nairobi. Ndio maana alitafuta vijana, lakini mwenye wamemwambia walikuwa wanamaliza political, Mr. Speaker.
Because we saw Babu Owino condemning on such, and you remember Babu Owino will use that chance. It seems that Babu Owino will use that incident to fight Gachagua. So Gachagua to fight Sakaja. The incident that happened the other day, most people are saying that is one of his failure. It's the failure of him organizing a group to create chaos in Nairobi.
Mimi Governor Sakaja today umeharibu kabisa, umelower your dignity kwa watu kabisa, una deploy watu wakuje kupigana na wale waandamanaji, of which is wrong. Wache watu waandamane, wasiharibu vitu na waandamane na amani. Unatuma watu, wale watu wanakuja kupiga wananchi, wanaharibu vitu. Inasemekana ni wanabodaboda walitumika kuharibu vitu CBD, of which sisi bodaboda hatujatumika. Wale wenye wa bodaboda wako hapa ni wageni kabisa. Wale watu wa wenyeji wa CBD hatujatumika mahali popote. So sisi tusiharibiwe jina na Wakenya wote wajue bodaboda CBD hatukutumika kusuluhisha amani.
I was shot two bullets, one at the arm, another one at the neck. And I want to thank, first begin by thanking the God of comrades, then two, I want to thank Babu Owino, three, I want to thank comrades. Those people have had me in prayers, and even though I suffered serious injuries, but those three people have seen me to this point that I can now stand on my feet. Thank you. I was brought in ambulance by Jet Flare. I'm not sure, but the moment I was shot, I got unconscious, and I got consciousness at around 7 p.m. at Kenyatta National Hospital. Sorry? I've told you that the God of comrades, Babu Owino and comrades, have had me prayers and I cannot feel better. It was one in the neck, yeah, and one at the arm didn't penetrate. In the neck was rubber bullet, in the neck was a live bullet, but in the arm.